Urusi imefanya mazoezi ya kijeshi kwa kutumia makombora ya nyuklia ya Yars. Russia imeanza mazoezi mapya ya kijeshi kwa kutumia mfumo wa makombora ya masafa marefu ya Yars kwa nia ya kuonyesha uwezo wake wa nyuklia. Wizara ya Ulinzi ya Russia imetoa tangazo kuhusu suala hilo kupitia taarifa kwenye mtandao wa kijamii wa Telegram siku ya Jumatano, ikisema kwa jumla zaidi ya wanajeshi 3,000 na vifaa karibu 300 vinashiriki kwenye mazoezi hayo. Wizara hiyo imeongeza kuwa makombora ya Yars yatatumika katika maeneo matatu ya Russia wakati wa mazoezi. Hata hivyo, taarifa hiyo haikubainisha maeneo ya mazoezi yenyewe. Wizara hiyo imeongeza kuwa makombora ya Yars yatatumika katika maeneo matatu ya Urusi wakati wa mazoezi. Hata hivyo, taarifa hiyo haikubainisha maeneo ya mazoezi yenyewe. Kombora la masafa marefu la Yars ni la kizazi cha tano na lina uwezo mkubwa wa kivita, huku likiwa linaruka umbali wa kilomita 11,000. Kombora hilo lina uwezo kubeba vichwa kadhaa vya kivita vinavyolenga maeneo tofauti, ambapo linaweza kubeba vichwa vitatu vya kivita vyenye kilotani 500 au vichwa sita vya kivita vyenye kilotani 150 hadi 300. Rais Vladimir Putin wa Urusi anataka kuufanya mfumo wa makombora wa Yars kwa sehemu ya silaha zinazoweza kushindwa, kwa sehemu ya silaha zisizoweza kushindwa za nchi hiyo na nguzo kuu ya zana zake za nyuklia. Mazoezi hayo mapya yanakuja wakati Urusi ilifanya mwaka uliopita mazoezi ya kijeshi pamoja na nchi kadhaa wa itifaki kama vile Uchina, Afrika Kusini na Iran ili kuimarisha usalama wa kikanda. Tangu mwaka jana, Moscow pia imeongeza mazoezi ya kijeshi na nchi jirani ya Belarus. Russia sasa inapanga kupeleka zana za nyuklia katika nchi hiyo ambayo ni mwitifaki wake mkubwa, ambayo pia inapakana na Ukraine. Tangu kuanza vita nchini Ukraine, Marekani na washirika wengine wa Ukraine wameitumia Kiev silaha zenye thamani ya makumi ya mabilioni ya dola, ikiwemo mifumo ya roketi, ndege zisizo na rubani, magari ya kivita, vifaru na mifumo ya mawasiliano. Nchi za Magharibi pia zimeiwekea Moscow vikwazo kadhaa vya kiuchumi. Russia inasema vikwazo na usaidizi wa kijeshi wa Magharibi ni sababu ya kurefuka zaidi vita nchini Ukraine. Kwingineko, Urusi inasema nchi za Afrika zina haki ya kuchagua ziwe na ushirika na nani na kwa masharti gani. Mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa amesema nchi za bara la Afrika zina haki ya kuchagua washirika wao wa usalama, hasa baada ya nchi za Magharibi kushindwa kuleta utulivu na uthabiti katika bara hilo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Urusi, Vasil Nebenzia, mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa, ameeleza kwenye kikao cha Baraza la Usalama, suala la ushirikiano kati ya Urusi na nchi za Afrika limefufuliwa tena. Katika suala hili inapasa niseme kwamba Waafrika wana haki ya kuamua wawe na ushirika na nani na kwa masharti gani. Nebenzia ameendelea kueleza katika kikao hicho, kupambana na ugaidi na kuzuia misimamo ya kufurutu mpaka ya utumiaji nguvu inayosababisha ugaidi kunahitaji kuimarisha ushirikiano kati ya Umoja wa Mataifa, mashirika na mifumo ya kikanda. Na akaendelea kusema kufeli kwa nchi za Magharibi ndiko kunako zilazimisha nchi za Afrika kuwaendea wale wanaoweza kutoa mchango wa kweli katika mapambano dhidi ya ugaidi barani humo. Aidha, mwakilishi wa Urusi katika UN ameongezea kwa kusema sote tunajua kuwa tishio la ugaidi katika Afrika Magharibi na Sahel linaendelea kuongezeka kufuatia operesheni zinazotekelezwa na nchi za Magharibi barani Afrika ambazo zinadaiwa kuwa na lengo la kupambana na ugaidi. Nchi za Kiafrika zinakabiliwa na changamoto nyingi katika nyuga mbalimbali za kisiasa, kiuchumi, kijamii na kiusalama. Lakini uwepo wa makundi ya kigaidi katika bara hilo na hofu ya kupanua shughuli zao katika nchi tofauti hivi sasa imekuwa miongoni mwa kero kubwa zaidi kwa nchi hizo. Hata ndugu yangu DJ Jones analifahamu hilo. Inasemekana kuwa serikali nyingi za Kiafrika hazina uwezo wa kukabiliana na makundi ya kigaidi wala azma ya dhati ya kuyatokomeza makundi hayo yanayoendeleza harakati zao katika nchi hizo. Kwa upande mwingine, hata baadhi ya nchi za Magharibi zinaunga mkono makundi ya kigaidi nyuma ya pazia kwa sababu kuzidi kukosekana usalama kunaweza kuhalalisha uwepo wao wa kisiasa na kijeshi katika bara hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba Urusi inasema wataendelea kudai uchunguzi wa kimataifa kuhusu milipuko ya mabomba ya gesi ya Nord Stream. Ikulu ya rais wa Urusi, Kremlin, imetangaza kuwa nchi hiyo itaendelea kudai uchunguzi wa kimataifa kuhusu milipuko iliyotokea mwaka jana ambayo ililenga mabomba ya gesi ya Nord Stream chini ya bahari ya Baltic. Msemaji wa Kremlin, Dmitry Peskov, amesema kwamba pande zote zinapaswa kuwa na nia ya kufanya uchunguzi usio na upendeleo ili kufichua wahusika wa uhalifu huo. Peskov amesema tutafanya kila tuwezalo kwa ajili ya kuanzisha uchunguzi wa kimataifa Kuhusu milipuko ya mabomba ya Nord Stream, lakini hakuzungumzia hatua zinazofuata za Moscow. Inafaa kukumbusha kuwa Urusi Jumatatu iliyopita haikufanikiwa kulishawishi Baraza la Usalama kufanya uchunguzi huru kuhusu milipuko hiyo iliyotokea Septemba mwaka jana, ambayo ilisababisha nyufa katika mabomba ya kusafirisha gesi ya Nord Stream yanayounganisha Urusi na Ujerumani na kusababisha kuvuja gesi katika bahari ya Baltic. Peskov amesema Russia inasikitika kwa yaliyotokea katika Umoja wa Mataifa. Anasema tunaamini kwamba kila mtu anapaswa kuwa na nia kufanya uchunguzi utakaoshirikisha pande zote husika na wale wote wanaoweza kutoa mwanga kuhusu nani alipanga na kutekeleza kitendo hiki cha kigaidi. Mnamo siku ya Jumatano ya tarehe 8 Februari, ripota mchunguzi wa Marekani Seymour Hersh alitoa ripoti yake ya uchunguzi aliyofanya akishutumu serikali ya Washington kuwa ndio iliyohusika na milipuko iliyotokea Septemba mwaka jana kwenye mabomba ya usafirishaji gesi ya Nord Stream. Kulingana na chanzo cha habari cha kuaminika kilichozungumza na Hersh, mada za milipuko ziliwekwa kwenye mabomba makuu katika bahari ya Baltic mnamo Juni 2022 na wazamiaji wa jeshi la Marekani kwa kutumia kivuli cha mazoezi ya kijeshi ya shirika la kijeshi NATO, na kisha akalipuliwa baadaye kwa kutumia remote kutokea mbali. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba China imeonya kwamba watatoa jibu rais wa Taiwan akikutana na spika wa Marekani. China imeonya vikali Washington na kusisitiza kuwa itachukua hatua ya kujibu mapigo iwapo rais wa Taiwan Tsai Ing-wen atakutana na spika wa Congress ya Marekani Kevin McCarthy katika safari yake inayotazamiwa kufanyika hivi karibuni. Zhou Fenglian, msemaji wa baraza la kusimamia masuala ya Taiwan lenye makao yake Beijing, amesisitiza kwamba mkutano utarajiwa wa rais wa Taiwan na spika wa baraza la wawakilishi la Marekani mjini Washington mwezi ujao utakuwa na matokeo mabaya. Amebainisha kuwa iwapo rais wa Taiwan atakutana na spika wa Marekani McCarthy, huo utakuwa ni uchokozi mwingine ambao utakiuka vibaya kanuni ya China moja, mbali na kukanyaga mamlaka ya kujitawala China na pia kusambaratisha amani na uthabiti katika lango bahari la Taiwan. Fenglian amesema mkutano huo hautakuwa na matokeo mengine ghairi ya kushadidisha mivutano na mikwaruzano baina ya Marekani na China, na kwamba Beijing haitafumbia macho uchokozi huo. Hata hivyo, hajaeleza aina ya jibu litakalotolewa na China mkabala wa Marekani. Itakumbukwa kuwa Agosti mwaka jana China ilifyatua makombora kadhaa ya ballistic kuelekea maji yanayozunguka Taiwan katika mazoezi makubwa ya kijeshi kuwahi kushuhudiwa, ikiwa ni jibu kwa ziara iliyofanywa na spika wa wakati huo wa baraza la wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi katika kisiwa hicho. Serikali ya Beijing imekuwa ikisisitiza kuwa Taiwan ni sehemu ya ardhi kuu ya China na haijafuta uwezekano wa kutumia nguvu za kijeshi ili kushika hatamu za udhibiti wa kisiwa hicho. Kwingineko ni kwamba nchi za Asia Kusini zapania kuachana na matumizi ya dola na euro. Jumuiya ya nchi za kusini mashariki mwa Asia, ASEAN, inatazamiwa kujadili mpango wa kuachana na matumizi ya sarafu ya dola ya Marekani na euro ya Ulaya katika miamala yao ya kibiashara. Kwa mujibu wa jarida la habari la Tempo, kadhia hiyo ya kuziweka pembeni sarafu hizo za magharibi itajadiliwa kwenye mkutano wa mawaziri wa fedha na magavana wa benki kuu za nchi wanachama wa jumuiya hiyo kieneo unaofanyika huko Indonesia. Iwapo azimio hiyo itapitishwa kwenye mkutano wa jumuiya ya ASEAN, basi nchi wanachama wake ambazo ni Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Ufilipino, Singapore, Thailand na Vietnam zitaachana na matumizi ya dola na euro na badala yake zitumie sarafu ya ndani ya nchi hizo. Duru za habari zinaarifu kuwa mkutano huo utajadili mpango huo chini ya anuwai ya kupunguza utegemezi wa sarafu kubwa ya kigeni na kufanya miamala kwa kutumia sarafu za ndani. Tayari nchi kadhaa wanachama wa jumuiya hiyo ya kikanda kama Indonesia, Malaysia, Singapore na Thailand zimeanza kufanya mabadilishano ya kibiashara kwa kutumia sarafu za kitaifa za nchi hizo. Katika miaka ya hivi karibuni, Russia na baadhi ya washirika wake wa kibiashara ikiwa ni pamoja na Iran, India na China zimekuwa zikiimarisha matumizi ya sarafu zao za kitaifa katika biashara ili kujiondoa katika ubeberu wa dola ya Marekani na euro ya bara la Ulaya. Nchi kadhaa za Afrika pia kama Sudan, Ghana na Zimbabwe zimeandaa sera mpya kununua bidhaa kama vile za mafuta kwa kutumia dhahabu badala ya sarafu ya dola ya Marekani. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.